Speak about mtu mzima Tommy Flavour Young King au Scorpion ambaye ni hitmaker wa ngoma ya Umukwano aliyomshirikisha mtu mzima Official Alikiba ambaye ni king wa muziki huu wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania, ambapo mtu mzima Tommy Flavour Young King bana amelamba dili kupitia kampuni ya Azania Bank. Kama wewe bado huja subscribe YouTube channel yetu ya BongoMedia1, cha kufanya bonyeza button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia gusa alama kengele itakayojitokeza na hapo utakuwa umetani on notification. Na jina langu naitwa Christboy_ATZ. Na kama nilivyokusanua before ya kwamba mtu mzima Tommy Flavour Young King amelamba dili kupitia kampuni ya Azania Bank. Bana, kupitia official page ya Instagram ya mtu mzima Tommy Flavour Young King ambaye ni hitmaker wa ngoma ya Umukwano, bana aliposti picha hii ambayo unaiona this time kutokea hapa BongoMedia1 ikimuonesha mtu mzima Tommy Flavour akiwa na wafanyakazi wa benki ya Azania, ambapo mtu mzima Tommy Flavour Young King bana aliambatanisha na moja caption inayosomeka kwamba thanking for coming, akawatagi Azania Bank akimaanisha kwamba anawashukuru benki ya Azania kwa kuja kwake, au sio? Na bila shaka huenda mtu mzima Tommy Flavour Young King akawa amesign deal la kuwa balozi wa benki ya Azania, na bila shaka hatujaweka wazi kwamba ni kiasi gani cha pesa ambacho mtu mzima Tommy Flavour Young King amekipata kupitia benki ya Azania, isipokuwa tu mwamba amewashukuru Azania Bank kwa kwenda kwake, akimaanisha kwamba huenda atafanya kazi zake kama ambavyo mkataba wake unasema. Na bila shaka kwa posti hii inaashiria kwamba umwamba amenyakadili kutokea kampuni ya Azania Bank. Kama wewe shabiki ambao umekuwa ukisupport mtu mzima Tommy Flavour Young King na lebo yake KingsMusicrecords, bana usipite bila kumpongeza mtu mzima Tommy Flavour Young King kwa dilili ambalo amelipata kupitia kampuni ya Azania Bank. Na kama unavyojua ni kwamba mtu mzima Tommy Flavour Young King ni kwamba this time bana yuko mbioni kuja na albamu yake mpya inayofahamika kwa jina la Lord to the Throne, moja albamu ambayo inaaminika kwamba itakuwa na mikwaju mingi, tena mikwaju mikali, kwa sababu mtu mzima Tommy Flavour Young King ameweka wazi ya kwamba ngoma zake zote tayari zimekamilika na amesha record na kila kitu kimekaa vizuri, isipokuwa tu anasubiria uongozi wake wa KingsMusicrecords bana kusubiria ni lini ambapo mwamba atalilizi albamu yake mpya ambayo inatarajiwa kuachiwa ndani ya mwaka huu wa 2021. Lakini pia ukimya wa mtu mzima Tommy Flavour Young King KingsMusicrecords bana umezua gumzo sana, huku baadhi ya watu wakijiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea pale kwenye lebo ya KingsMusicrecords, ukiashiria kwamba umwamba ni very talent kwa sababu ni producer, lakini pia ni mwandishi. Na lakini pia kwa wale ambao mumfahamu mtu mzima Tommy Flavour Young King kiundani ni kwamba umwamba ni miongoni mwa msanii ambaye ameandika hit song nyingi za wasanii wakali kutoka kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Ukizungumzia ngoma kama Yanje ya mtu mzima Ommy Dimpoz featuring Shaishai iliandikwa na mtu mzima Tommy Flavour Young King. Tukizungumzia ngoma kama Dodo imechorwa na mtu mzima Tommy Flavour, lakini pia tukizungumzia ngoma kama So Hot ya mtu mzima Official Alikiba imechorwa na mtu mzima Tommy Flavour. Lakini pia Tommy Flavour amehusika katika uandishi wa ngoma zingine kibao ambazo mtu mzima Tommy Flavour bado hajarelease, lakini pia baadhi ya wasanii wengine wengi mtu mzima Tommy Flavour amekuwa akiwaandikia ngoma zao, especially mtu mzima Ommy Dimpoz. Lakini pia mashabiki wengi wamekuwa na hoji why mtu mzima Tommy Flavour ameonekana kuwa kimya kwa muda mrefu na ngoma hazitoki, na wakati ni mshikaji fulani ambaye kipaji chake ni kikubwa, anafanya vitu vingi sana, lakini pia ana uwezo mkubwa sana katika swala nzima la kuproduce ngoma, lakini pia katika swala nzima la uandishi wa ngoma kali. Na nikajaribu kupita kwenye baadhi ya peji za mashabiki wakubwa wa mtu mzima Official Alikiba, ambapo wao wameonekana kulalamika kwa vipaji Msanii kama Tommy Flavour, lakini pia mtu mzima K2ga kutoka KingsMusicrecords wakionekana kuwa kimya na watu kujiuliza ni kitu gani ambacho kinapelekea wawili hao kuonekana kwamba wako kimya. Je, ni management ama vipi? Na watu wengi wameenda viral zaidi wakimlinganisha mtu mzima K2ga kwamba not K2ga, mtu mzima Tommy Flavour, kipindi ambapo anatambulishwa official kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania, ni kipindi ambapo msanii kama Ibraah kutokea Konde Gang pamoja na mtu mzima Zuchu bana kutokea pale Wasafi Classic Baby bana, ndo time ambapo wao walikuwa wametambulishwa official kwenye industry ya muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Lakini cha kushangaza ni kwamba msanii kama Ibraah mpaka this time ninavyokusanua tayari amefikisha followers milioni 1 pale katika akaunti yake ya Instagram. Lakini pia ukikompare followers wa mtu mzima Tommy Flavour mpaka this time ni followers wachache sana, kitu ambacho mashabiki wengi wanalalamika sana kwamba management ya KingsMusicrecords ni kwamba haiwatendei haki wasanii hawa. Lakini pia watu wanakompare kwamba ni ngoma ngapi ambazo Tommy Flavour amerelease tangu aende pale Kings, ukizingatia wasanii ambao walitambulishwa kipindi ambapo yeye binafsi anatambulishwa official wameshafika mbali kimuziki. Tunazungumzia msanii kama Ibraah pamoja na msanii Zuchu ambao mpaka this time tunaona wanafanya poa sana kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Lakini pia mashabiki wengi wameenda viral na kulalamika uongozi wakimtupia lawama hasa meneja ambaye amekuwa kimeneji mtu mzima Official Alikiba, bali si mwingine ni meneja Aidan, ambapo wao wanamtaka ikiwezekana wabadilishe utaratibu wa kurelease ngoma zao, ambapo wao mashabiki wanahitaji wasanii wao waweze kwenda viral zaidi kama ilivyo wasanii wengine ambao wamesainiwa chini ya lebo zingine. Speak about wasanii ambao wamesainiwa chini ya lebo ya Konde Gang, speak about Ibraah, lakini pia especially msanii ambaye amesainiwa chini ya lebo ya Wasafi Classic Baby, ikimaanisha mwanadada Zuchu. Unatazamo gani kuhusiana na issue ya mtu mzima Tommy Flavour Young King au Scorpion kulamba dili kupitia kampuni ya AzaniaBank? Lakini pia unazungumzia vipi kuhusiana na malalamiko ambayo mashabiki wa mtu mzima Alikiba amekuwa akilalamika kuhusu uongozi wa KingsMusicrecords bana kuwatelekeza wasanii kama Tommy Flavour pamoja na mtu mzima K2ga kutokea pale KingsMusicrecords? Bana, niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Kama nilivyokuambia before, jina langu naitwa Christyboy_TZ. Bana, bye bye, see you next time.